Mwanangu, kuna zile pisi za 5N. Mademu wa 5N bwana, pale opposite na Mlimani City amekurequest saa 7 za usiku, saa 8, saa 9 anaenda Manzese. Anafika nyumbani, umemfikisha hapo, labda nauli imesema 5,000, alafu anakwambia mimi sina nauli, tumalizane. Angalia alivyovaa, amevaa zile nguo zao zile laini laini, zile nguo zao laini laini za mpira mpira zile, alafu ukimwangalia mwenyewe toto la kwenda hivi, yani kwa mfano wewe bro unaambiwa tumalizane. Sasa unajiuliza kumalizana vipi eh? Bwana huyo anakwambia tumalizane, umempakia mlevi hivi. Unajua tabia ya walevi wewe? Tabia ya walevi ni kwanza, either asikulipe nauli akudai change ukimfikisha. Mbili, akulipe nauli aache chenji alafu atapike kwenye bajaji yako. Tatu, umemfikisha anakuuliza hapa ndo nyumbani? Ushaelewa? Walevi mkiwa mna request, hakikisha before ya kunywa andika location ama ile home location ya nyumbani kwako exactly unakoenda, sio urequest alafu unakoenda sehemu nyingine alafu unaelekeza kilevilevi. Unajua nishe kuzungushwa mimi usiku mzima na mtu ananizungusha, bwana ni hapa. Ah, ni hapa. Ah, ah. Dakika mwisho anakwambia unataka kuniibia. Sasa unajiuliza, mimi mtu amenirequest afu achana na huyo mlevi. Kuna wale mademu ambao wakinywa pombe zinashuka chini. Misha kung'ang'aniwa na mwanamke yani. Hivi visanga hivi nyinyi mademu nyinyi. Nisha kung'ang'aniwa na mwanamke, unampeleka afu mweka kaangu mimi niko peke yangu. Mimi nifanye nini? Nifanye nini mtoto wa watu eh? Nifanye nini? Eh? Nipo kwa afu jinsi ulivyo very handsome na nini? Mimi nifanye nini? Eh? Nifanye nini? Kunywa pombe, jua kama zikishuka chini mpigie simu mtu wako. Sawa? Hizo habari za kung'ang'aniwa ng'ang'aniwa mimi sitaki. Nitakuwa siwabebi walevi sasa hivi.